Kwanza tunianze tujitambulishe, wewe ni nani na uko hapa Columbia, South Carolina muda gani? Na kwa kifupi tu, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tupo hapa leo Columbia, South Carolina na tumekutana na mmoja kati ya wakazi wa hapa Columbia, South Carolina. Tutaomba tuajitambulishe yeye ni nani.
Sasa asante sana watu wa Swahili Villa Online.
Angalia kamera.
Nimeshukuru sana kwa siku ya leo kututembelea. Nimeshukuru sana kututembelea kwa siku ya leo. Mimi na kwa majina naitwa Alomwene Mfaume. Mimi ni mkazi wa hapa Columbia, South Carolina.
Mfaume, karibu sana Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Wewe kwa kifupi ni kiongozi wa jumuiya ya kina nani hapa Columbia, South Carolina?
Mimi ni kiongozi wa jumuiya ya Waafrika hapa Columbia, South Carolina. Tunatumika, uongozi wetu unatumika kwa Waafrika ambao wametoka Central na mashariki mwa Afrika.
Sawa sawa. Sasa wewe ni katibu wa wanajumuiya wa Kongo ambao wanaishi hapa Columbia, South Carolina, na tupe historia tu fupi, safari yako ya kutoka Democrat ya Congo, ulifikafika vipi hapa?
Republic of Democratic of Congo.
Hebu tupe tu kwa kifupi tu historia yake ilianzia wapi na mpaka kufikia hapa Columbia, South Carolina.
Na shortly mpaka kufikia hapa South Carolina, na naweza nikasema kwamba kule tumetokea, mimi ni mzaliwa wa Congo. Mimi nimezaliwa Congo, tumekimbia vita pale Congo, tuka tumefikia Tanzania, mkoa wa Kigoma pale ndo tumefikia pale 96.
96.
Tuka
Kwa hiyo ulitokea Congo, DRC Congo, na mkakatiza ziwa Victoria, Tanganyika, samahani tena nimekosea, ziwa Tanganyika.
Tanganyika
Mlikatiza katiza vipi ziwa Tanganyika pale?
pale mpaka ufikie ukatiza ziwa Tanganyika, watu wanavuka kupitia nani? Kupitia boti. Tumetumia boti tukafika Tanzania, Kigoma, mkoa unaitwa Kigoma.
Sasa kabla ya mazungumzo haya uligusia tu kwamba ulikuwa na miaka mingapi? Ulikuwa na miaka 3? Hebu waambie wasikilizaji wetu.
Amini mpaka kufikia Tanzania hapo nafikiri nilikuwa na miaka 3. Tumefanya kambini huko, kambini tumefanya miaka 20.
Kwa hiyo umeishi kambi gani pale Tanzania, Kigoma?
Tumeishi kambi ya Nyarugusu, na pale Kigoma tuseme kulikuwa na kambi mbili za wakimbizi kutoka Kongo. Kuna kambi ilikuwa inaitwa Lugufu na kuna kambi ilikuwa inaitwa Nyarugusu.
Sasa tuambie mazingira ya kielimu pale Nyarugusu ulipokulia zaidi ya miaka 20. Ulipata nafasi ya kwenda shule?
Pale mazingira ya kielimu, nasema unajua elimu ni elimu, na mtu anapoenda shule si sawasawa na mtu ambaye asiyoenda shule.
Ndio. Ndio, ndio.
Hao ni watu wawili tofauti. Kielimu, mazingira ya elimu naweza nikasema si sawa zaidi sana kadiri unaweza ukalinganisha na sehemu nyingine ambazo watu kama vile wako kwenye nchi yao wanasoma kwa uhuru. Lakini pale elimu ni rafu pale, lakini si tumejaliwa kusoma, tumefanyikisha kusoma tukahitimu mpaka tukahitimu darasa la saba, hilo wanaita Tanzania darasa la saba, lakini kwetu kwa program za Kongo tunaita darasa la sita, hiyo ndo wanaita hapa Marekani high school diploma.
Darasa la 7. Ndio, ndio. Sasa unaweza katika kabla tujaenda katika sehemu nyingine ya mazungumzo haya, unaweza kuwaambia nini wasikilizaji wetu wa vipindi vyetu vya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV kuhusiana na hali halisi ilivyokuweko pale katika kambi ya Nyarugusu? Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi naweza nikawaambia pale hali halisi ya kambini Nyarugusu si salama. Si salama kimazingira ya elimu, kimazingira ya watu wanavyoishi pale, ajira hakuna, hata yani tuseme 85% kambini wengi ni wasomi ambao wamehitimu shule lakini hakuna kazi.
Sasa unawaambia nini wahusika katika masuala ya kiserikali, wafanye nini ili waweze kuwasaidia wananchi wa pale kambini Nyarugusu, kwa sababu wewe mwenyewe binafsi umeishi zaidi ya miaka 20 na umeacha ndugu zako, rafiki na jamaa katika kambini hapo Nyarugusu?
Kwa ujumbe mfupi tu kwa serikali, wangewafungulia wakimbizi,
Ndio.
wawachie uhuru wa kufanya kazi na wananchi wa Tanzania. Kwa maana tukikumbuka kwenye miaka ya nyuma, tukikumbuka kwenye miaka ya nyuma hapo wakimbizi ambao walikuwa wanaishi pale pale kambini wakiwa wanafanya kazi na wananchi wa Tanzania ambao wako kwenye vijiji jirani, walikuwa wanapata nafuu, angalau ule unafuu.
Ndio, ndio.
Kambi ya Tanzania sasa hivi ni tofauti na kambi zingine zote ambazo ziko Afrika. Unaweza ukaenda Msumbiji, wananchi wako uhuru, lakini wanatambulikana kama wako wakimbizi. Unaweza ukaenda Kenya, ni wakimbizi lakini wanaenda mjini wanafanya shughuli tofauti tofauti na wananchi. Lakini ukifika kambini Nyarugusu sio hivyo. Yaani mkimbizi ni yule amekatwa mikono na miguu, afu isitoshe yale mahitaji binafsi ya kibinadamu hawayapati.
Ndio, ndio. Sasa tupeleke mazungumzo yetu katika sehemu ya pili. Umetoka katika kambi ya Nyarugusu na ukaweza kufanikiwa kuja hapa Columbia, South Carolina, Marekani, katika taifa kubwa sana hapa Marekani. Na mazungumzo haya tunayafanyia katika nyumba yako ambayo umeinunua si muda mrefu sana, haijapita hata zaidi ya mwaka mmoja. Hebu tuambie kwa kifupi tu kwamba sasa hivi uko wapi na unafanya nini hapa Columbia, South Carolina?
Amen. Sasa hivi mimi niko Columbia, South Carolina, United States. So mimi ni mkazi wa hapa hapa, niko maeneo yangu. Yaani tuseme niko kwenye makazi yangu.
Ndio.
Na mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi kama kawaida kama wafanyakazi wengine. Na najishughulisha tu na mambo tofauti tofauti tu ya kielimu.
Ndio, ndio.
Naendelea na mambo tofauti tofauti ya kielimu.
Hongera sana kwa kuweza kujipatia, niseme tu, makazi yako. Umenunua nyumba hapa sasa hivi, na ukilinganisha zaidi ya miaka ni kama tu miaka si zaidi ya mitatu toka ufike hapa Marekani. Nisaishe kama niko sahihi.
Ameni, ni miaka 4 na
4 sasa hivi nafika. Sawa sawa. Hongera sana. Na la mwisho, hebu tuambie katika sikukuu hii ya Christmas, kuna kitu gani unaweza kuwaambia wasikilizaji wetu wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News?
Ameni, kwa kuambia tumepata jambo la furaha sana kukutana na akina mama fulani na kundi la akina mama fulani.
Ni kundi linaitwa AKA, ndio ndio.
Hilo kundi la AKA limepata kujiunga na wanajumuiya wa Afrika ambao wako hapa Columbia. Na tumewashukuru sana, hilo kundi limepata kutusaidia $1,000 kwa kukizi mahitaji madogo madogo ambayo tungeng'ang'ana nao peke yetu sisi kama vile wanajumuiya, lakini wao wametolea hiyo $1,000, tukawa tumenunua vitu kama jumuiya, tukawa tumegawa hivyo vitu jana. Watu wameshukuru sana, wameshukuru, wamesema asante sana.
Ni vitu gani hivyo ambavyo wakina mama wa AKA Sorority Incorporated hapa Columbia, South Carolina wamewapatieni?
Wameweza kutupatia vitu kama vile chakula.
Ndio.
Wameweza kutupatia vitu kama vile sanitizer, shampoo, body washer.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wameweza kutupa kama vile vitu kama vile teeth brush.
Ndio, ndio. Miswaki.
Yeah.
Ndio.
Vitu kama hivyo tu na vinginevyo vinginevyo na vinginevyo ambavyo siwezi nikataja taja, ni vingi tu.
Ni vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo asante sana Mfaume, huyu ni katibu wa jumuiya ya wana wa Kongo waliotoka DRC Congo na ambao sasa hivi ni wakazi wa kudumu hapa katika jimbo la Columbia, South Carolina. Mimi ni Dr. Patrick Nigula wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kutoka katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mfaume. Sasa kwa kuangalia tu hapa ni kwamba utaona hii niseme tu ni kwamba ni nyumba ambayo ndugu yetu kutoka DRC ya Congo Mfaume ndio hapa sasa hivi ndio makazi yake. Ni kama unavyoona tunavyoonyesheni hivi ni kwamba ni moja nyumba ya vyumba Niseme tu ni kama vyumba vinne. Niliongea naye kwa kifupi na akanitaarifu kwamba ameweza kununua nyumba ya vyumba vinne, yuko hapa na mama yake mzazi pamoja na ndugu zake. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Hii ni Swahili Villa Online TV tena na American Swahili News. Asanteni sana.